Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Chadema Arumeru yashtushwa baada ya Nassari kung'olewa ubunge. Yataka utulivu kwanza kwa wanachama wake wakati suala hilo likishughulikiwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Arumeru Mashariki akimeeleza kupokea kwa mshtuko taarifa ya kuvuliwa ubunge Mheshimiwa Joshua Nassari na spika wa bunge Job Ndugai, na kimewataka wanachama wake kutulia katika suala hilo likishughulikiwa kisheria. Lakini pia mwenyekiti wa Chadema jimbo la Meru Gadiel Mwanda amesema sababu zilizotolewa na spika kuwa Nassari ameondolewa kwa kutohudhuria vikao vitatu mfululizo bila taarifa zimeumiza wengi sana. Hapana mnukuu, aliweza kusema yafuatayo: suala hili limepokelewa katika mitazamo tofauti. Wapo walioumia kwa kuamini kuwa Mheshimiwa Nassari ameonewa na kuhukumiwa pasipo kupewa nafasi ya kusikilizwa, huku akiamini kuwa alitoa taarifa kwa barua aliyoitoa kwa spika kupitia email rasmi ya bunge ambapo ilikuwa ni Januari 29 mwaka 2019. Naam, aliweza kusema hivyo, lakini pia wapo walioumia kwa kuamini kuwa alifanya uzembe. Naam, hayo ni maneno ambayo aliweza kuyasema. Lakini pia amesema Chadema jimbo la Arumeru Mashariki inawapa pole wanachama wote na wananchi kwa ujumla kwa lililotokea, na kwamba inawasihi kuwa watulivu, wastahimilivu na wakomavu katika kipindi hiki kigumu. Mwanda amesema Chadema jimbo kwa kushirikiana na Nassari mbunge wanafanya mawasiliano na uongozi wa chama taifa pamoja na wanasheria kwa mashauriano, na baada ya hapo watawafahamisha rasmi muda wa mahali ambapo Mheshimiwa Nassari na uongozi wake wa chama watafanya mkutano wa vyombo vya habari. Joshua Nassari amesema ni kweli akuhudhuria vikao vya mikutano mitatu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa na Spika Job Ndugai, lakini aliweza kusema yafuatayo, hapa namnukuu: lakini nilitoa taarifa. Nassari ametoa kauli hiyo baada ya muda mfupi kupita tangu Spika Ndugai kumwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC, hapa namzungumzia Jaji Semistocles Kaijage, kumtaarifu kuhusu jimbo hilo la Arumeru Mashariki kuwa wazi baada ya mbunge wake kupoteza sifa hizo. Nassari amesema Januari 29 mwaka 2019 alimwandikia barua akimtaarifu kwamba asingeweza kuhudhuria mkutano wa 14 wa bunge kutokana na kuwa nje ya nchi akimuguza mke wake alikuwa amejifungua. Lakini pia mbunge huyo amevuliwa ubunge akiwa anatekeleza majukumu ya kibunge kwa sababu alikuwa katika ziara ya kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii iliyokuwa chuo cha Mweka. Hapa nazungumzia huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: huu mkutano uliopita, hapa nazungumzia wa Januari 29 hadi Februari 9, nilikuwa nje ya nchi na muuguza mke wangu alikuwa na matatizo ya uzazi, na nilimjulisha spika kupitia barua niliyoituma kwa email, hapa namaanisha barua pepe. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema Nassari. Lakini pia alisema alifanya hivyo baada ya kuwasiliana na msaidizi wa spika Ndugai na kumshauri kuandika barua, naye akafanya hivyo, lakini anashangaa kwa nini amechukuliwa hatua. Lakini pia undani zaidi ya alichokisema Nassari na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai alimwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu jimbo la Arumeru Mashariki lipo wazi. Lakini pia taarifa hiyo ilitolewa Alhamis Machi 14 mwaka 2019 na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Bunge, uhusiano wa kimataifa. Ofisi ya Bunge imeeleza jimbo hilo linaloongozwa na Joshua Nassari kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa ya kuendelea kuwa mbunge. Hapa na nukuu, Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo, ilieleza taarifa hiyo. Lakini pia mikutano hiyo ni ule wa 12 wa Septemba 4 hadi 14 mwaka 2018, mwaka wa 13 wa Novemba 6 Lakini pia mkutano wa 13 wa Novemba 6 hadi 16 mwaka 2018 na mkutano wa 14 wa 29 Januari hadi Februari 9 mwaka 2019. Uamuzi huo wa spika umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 71 kifungu kidogo cha kwanza C inayoeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika. Ibara hiyo pia imefafanuliwa katika kanuni ya 46 kipengele cha kwanza na cha pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo ya Januari 2016. Kanuni hiyo inaeleza yafuatayo: kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa mbunge. Mbunge yoyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataiarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufuatia barua hiyo. Lakini pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi ya jimbo la Arumeru Mashariki. Lakini pia nina barua hapa ambayo ni taarifa kwa umma ambayo iliweza kutolewa kutoka Bunge la Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Tanzania, taarifa kwa umma. Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai amemwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu kuwa jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Joshua Nassari aliyedhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge. Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo. Mikutano hiyo ni mkutano wa 12 wa tarehe 4 mpaka tarehe 14 Septemba 2018, lakini pia mkutano wa 13 wa tarehe 6 mpaka tarehe 16 Novemba mwaka 2018, lakini pia mkutano wa 14 wa tarehe 29 Januari mpaka 9 Februari mwaka 2019. Uamuzi wa Mheshimiwa Spika umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 71 kifungu kidogo cha kwanza C. Ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika. Ibara hiyo pia imefafanuliwa katika kanuni ya 146 kifungu cha kwanza na cha pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo ya Januari 2016. Kanuni hiyo inaeleza kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa mbunge. Mbunge yeyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kufuatia habari hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi ya jimbo la Arumeru Mashariki. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya bunge Dodoma, tarehe 14 Machi mwaka 2019. Naam, asante sana mtazamaji wa PONCIAN TV kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe ili uweze kupata the notifications ya mambo ambayo yanatokea hapa hapa PONCIAN TV. Asante sana na bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.